Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukitafuta Amon Mandele, ukisearch Amon Mandele, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na kama ukiyaishi maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini kama unabarikiwa na mafundisho haya, unaweza kuwashirikisha watu wengine pia, unaweza ukashare, lakini pia unaweza comment, unaweza kulike pia. Mungu akubariki mno katika jina la Yesu. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema kwamba amri za Mungu sio nzito. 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 Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haya mafundisho yakakuponye, haya mafundisho yakafungue ukurasa mpya wa maisha yako katika jina la Yesu. Kuna watu wengi ambao shetani amewadanganya, amewaambia kwamba amri za Mungu ni nzito. Kuna watu wengi ambao adui amewadanganya, amewaambia kwamba haiwezekani kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kuna watu wengi wamedanganywa na adui, amewaambia kwamba haiwezekani kuishi maisha matakatifu. Amewadanganya kwamba haiwezekani kuishi maisha matakatifu. Amewaambia haiwezekani kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kuna watu shetani amewaambia kwamba hakuna kuokoka duniani. Hakuna kuokoka duniani. Lakini kama ambavyo wanatangulia kusema siku zote, tuache Biblia ijitafsiri yenyewe. Tuache Biblia ijitafsiri yenyewe. Kumbuka kwamba sisi sote tu kazi ya mikono ya Mungu. Tunaposoma kwenye Waefeso 2:20, Waefeso 2:20 nasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Waefeso 2:10, narudia, nasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Ili tuenende nayo. Kwa sisi sote ni kazi ya mikono ya Mungu aliye hai. Kwa Mungu anatujua hata kuliko sisi wenyewe tunavyojijua. Anajua uwezo wetu, anajua ni mambo yapi ambayo tunaweza kuyafanya na ni mambo yapi ambayo yamkini hatuwezi kuyafanya. Anatujua, anatujua vizuri, anatujua vizuri. Kwa chochote ambacho Mungu anatuelekeza, anajua kwamba tunaweza kufanya. Chochote ambacho Mungu anatuagiza, anajua kwamba tunaweza kutekeleza. Anatujua. Kama maandiko ambavyo umeweka wazi kwamba maana tu kazi yake, maana tu kazi yake, maana tu kazi yake, tu kazi yake. Na tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema. Kwa Mungu anatujua vizuri, maana tu kazi yake. Mungu anatujua vizuri, maana tu kazi yake. Mungu hawezi kutupa maagizo ambayo hatuwezi kuyatekeleza. Chochote ambacho Mungu anatuagiza tufanye, anajua kabisa tunaweza. Kumbuka tunajifunza kwamba amri za Mungu sio nzito, kwa sababu kuna watu wengi ambao wamedanganywa kwamba amri za Mungu ni nzito. Kuna watu wengi wamedanganywa kwamba haiwezekani kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kuna watu wengi wamedanganywa kwamba hatuwezi kutii maagizo ya Mungu yote. Mwingine atauliza sasa, kwa nini wanashindwa kuyaishi maagizo ya Mungu? Kwa nini watu wengi wanashindwa kuyaishi maagizo ya Mungu? Ni kwa sababu ya kutokujua. Ni kwa sababu ya kutokujua kwamba wanaweza kuyaishi maagizo ya Mungu. Ni kwa sababu ya kutokujua. Kwa sababu kumbuka kwamba adui mkubwa wa maisha ya watu wengi ni ujinga. Na ninapozungumzia ujinga, ninazungumzia ujinga, ninazungumzia kutokujua jambo. Ndio adui mkubwa wa maisha ya watu wengi. Kwa watu wengi wanaishi maisha ya kushindwa kwenye maeneo mengi kwa sababu ya kutokujua. Kwa sababu ya kutokujua. Na ndio maana tunaposoma kwenye Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ujinga ni adui mkubwa sana kwenye maeneo mengi ya maisha ya mwanadamu. Lakini Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwenye Yohana 8:32 kwamba tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaiweka huru.
Ukweli peke yake ndio ambao unaweza kukuweka huru. Ukweli peke yake. Ukweli peke yake. Nakumbuka kwamba neno la Mungu ndio kweli, neno la Mungu ndio amini. Chochote ambacho Mungu anasema ndio ukweli halisi, ndio ukweli halisi. Haijalishi maisha yako yakoje, haijalishi watu wanasema nini. Kwa sababu tunaposoma kwenye Warumi 3:4 anasema kwamba hasha Mungu aonekane kwamba amini na kila mtu aonekane kwamba ni mwongo. Aonekane kwamba neno la Mungu ndio kweli, neno la Mungu ndio amini, ndio amini. Kwa Hosea anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kwa sababu shetani ana nguvu sana, ni kwa sababu tu ya kukosa maarifa, ni kwa sababu tu ya kutokujua. Kwa sababu Kiingereza kinasema kwamba my people perish for lack of knowledge, lack of knowledge, kwa sababu ya kutokujua, kwa sababu ya kutokuelewa, watu wangu wanaangamizwa. Je, kama hao watu wangekuwa na jua, wasingeangamizwa? Wasingeangamizwa. Lakini Yesu akijua umuhimu wa kufahamu kweli, akasema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yangu, ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mmekuwa wanafunzi wangu, nanyi tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa kila mtu ni jukumu la kila mmoja kutafuta ukweli, kutamani kuifahamu kweli, maana hiyo kweli peke yake ndio inaweza kukuweka huru. Nakumbuka na kurudia tena kwamba neno la Mungu ndio kweli. Chochote anachosema Mungu, haijalishi ni wanadamu wangapi ambao wanasema vinginevyo, wewe amini kile ambacho Mungu anasema. Wewe amini kile ambacho Mungu anasema. Kwa hiyo Yohana 8:32 anasema kwamba tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Itawaweka huru. Haijalishi unapitia changamoto gani, haijalishi kuna eneo gani ambalo wewe linakusumbua, unachotakiwa kujua kwamba Mungu sio mwanadamu hata sema uongo. Chochote ambacho Mungu amesema kwenye neno lake ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Tunaposoma sasa kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 5:3, waraka wa kwanza wa Yohana 5:3, waraka wa kwanza wa Yohana 5:3, maandiko yanasema kwamba kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Wala amri zake si nzito. Kumbuka tunajifunza kwamba amri za Mungu sio nzito. Watu wengi wamedanganywa kwamba amri za Mungu ni nzito. Watu wengi wamedanganywa kwamba haiwezekani kuziishi amri za Mungu. Kumbuka kwamba shetani ni baba wa uongo. Shetani ni baba wa uongo. Sasa maandiko yamewekwa wazi. Yohana anaandika waraka huu, anaandika waraka huu na Roho Mtakatifu anamsukuma kuwaambia watu kwamba waambie watu kwamba amri zangu sio nzito, amri zangu sio nzito, amri zangu sio nzito. Sasa kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba kama wewe unasema kwamba unampenda Mungu, lazima uzishike amri zake, lazima uyashike maagizo yake, lazima uliishi neno lake. Na anasema uzuri ni kwamba amri zake sio nzito. Maanake tuna uwezo kuziishi amri zake, tuna uwezo kuzitekeleza amri zake, sio nzito, sio nzito, sio nzito. Amri zake ni nyepesi. Nakumbuka kwamba naendelea kurudia tena kwamba maandiko yameweka wazi kwamba sisi ni tu kazi yake. Kwa chochote ambacho Mungu anatuagiza tufanye, anajua kwamba tuna uwezo wa kukiishi, tuna uwezo wa kukitekeleza. Sasa ukiwa na mtazamo huu kwamba amri za Mungu sio nzito, kwa sababu vitu ambavyo vinapelekea watu wengi kushindwa kwenye maeneo mengi, tayari kwenye ufahamu wao wanajua kwamba ni haiwezekani. Tayari kwenye ufahamu wao wanasema kwamba ni ngumu sana kuziishi amri za Mungu, ni ngumu sana. Sasa ukishakuwa na mtazamo kwamba ni ngumu, utaishi maisha ya kushindwa, utaishi maisha ya kushindwa. Lakini unapojua ukweli huu, unapofahamu ukweli huu kwamba Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo, amesema kwamba amri zake sio nzito, na unapotoa ushirikiano kwa kufungua kinywa chako na kusema kwamba amri za Mungu sio nzito, maagizo ya Mungu sio mazito, neno la Mungu sio zito, ninaweza kuishi sawasawa na Mungu anavyosema, nina uwezo wa kuishi sawasawa na Mungu anavyosema. Na hiki ndicho ambacho adui hataki watu wawe na ujasiri wa kutamka hivyo. Hataki watu wawe na ujasiri wa kutamka kwamba amri zake za Mungu sio nzito. Hataki watu wawe na ujasiri kutamka kwamba maagizo ya Mungu sio mazito. Sio mazito. Yohana anaandika waraka huu, waraka wa kwanza wa Yohana 5:3, kwa maana huku ndio kumpenda Mungu, Huku ndio kumpenda Mungu. Anachotaka kuzungumza ni kwamba kama wewe unakiri kwamba unampenda Mungu alafu zishike amri zake, wewe ni mwongo. Huku ndiko kumpenda Mungu. Huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake. Amri zake. Huku ndio kumpenda Mungu, ya kwamba tuzishike amri zake. Na uzuri ni kwamba anaendelea kuelezea kwamba uzuri ni kwamba amri hizi za Mungu wala amri zake si nzito. Wala amri zake si nzito. Manake tunaweza kuzishika amri zake. Tunaweza kuziishi amri za Mungu. Tunaweza kuzitenda amri za Mungu. Tuna uwezo huo. Tuna uwezo huo. Mungu hawezi kutupa amri ambazo sisi hatuwezi. Ni kweli kwamba wakati wa Agano la Kale, kabla ya Yesu kuja, ilikuwa ni ngumu kuziishi amri. Lakini sasa tumepokea tu, sisi ni watu ambao tuko kwenye agano lililo bora, lenye ahadi zilizo bora. Ahadi zilizo bora. Roho Mtakatifu yupo ndani yetu. Yale mambo yalikuwa hayawezekani kwa wakati wa Torati sasa yanawezekana. Maana Mungu sasa ameweka makao ndani yetu. Roho Mtakatifu ameweka makao ndani yetu. Na amri za Mungu zimeandikwa ndani ya mioyo yetu. Ndani ya mioyo yetu. Ndani ya mioyo yetu. Yaliyoshindikana wakati ule sasa yanawezekana. Sasa yanawezekana. Sasa yanawezekana. Sasa yanawezekana. Amri za Mungu sio nzito. Amri za Mungu sio nzito. Haijalishi ni watu wangapi ambao wanasema kwamba amri za Mungu ni nzito. Haijalishi ni watu wangapi ambao wanasema kwamba haiwezekani kuishi kama Mungu anavyotaka. Unachotakiwa kujua ni kumwamini Mungu peke yake. Mungu amesema kwenye neno lake ya kwamba amri zake sio nzito, na ndivyo ilivyo. Na wewe unahitaji kutoa ushirikiano, unafungua kinywa chako na kukiri kwa unakiri ya kwamba amri za Mungu sio nzito. Amri za Mungu sio nzito. Amri za Mungu sio nzito. Na kile unapotamka hivyo ni kama vile unampiga kofi shetani, kwa sababu adui hataki uwe na ujasiri wa kusema kwamba amri za Mungu sio nzito, kwa sababu hakuna namna ambavyo wewe hutatamka ukweli huu alafu ukaishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Amri za Mungu sio nzito. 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 Na maandiko yanasema kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri. Tuzishike amri. Na anaendelea kuweka wazi kwamba inawezekana kabisa kuzishika hizi amri za Mungu kwa sababu sio nzito. Sio nzito. Sio nzito. Amri za Mungu sio nzito. Inawezekana kabisa kuzishika amri za Mungu. Inawezekana kabisa kuyashika maagizo ya Mungu. Inawezekana kabisa kuishi kama Mungu anavyotaka. Inawezekana. Inawezekana. Ni ishu tu ya kuprogram upya ufahamu wako. Ni ishu tu ya kuanza kubadilisha mtazamo wako. Na ndio maana Paulo anasema mfanywe upya nia zenu. Mfanywe upya nia zenu. Be renewed in your mind. Be renewed in your mind. Fahamu zetu zisipofanywa upya, tukaanza kuwaza kama Mungu anavyotuwazia, hatuwezi kuishi maisha ya ushindi. Hatuwezi kuishi maisha ya ushindi. Ili kwenda kanisani kwako kuwe na maana, amini kile ambacho Mungu anasema, usiamini maneno ya watu. Vinginevyo, kama wewe hauko tayari kuamini kile ambacho Mungu anasema, kwenda kanisani kwako hakuna maana. Kwenda kanisani kwako hakuna maana, kwa sababu wapo Wakristo wengi ambao wanaenda kanisani kwa ajili ya kutimiza tu wajibu, lakini hawapo tayari kuamini kile ambacho Mungu anasema. Hawako tayari kuamini kile ambacho watumishi wa Mungu wanawafundisha. Ili kuokoka kwako kuwe na maana, dhamiria kuamini kila kitu ambacho Mungu anasema juu yako. Kama Mungu amesema kwamba amri zake sio nzito, basi toa ushirikiano, fungua na kinywa chako, sema kwamba amri za Mungu sio nzito. Amri za Mungu sio nzito. Watu wengi wanasema kwamba hivi haiwezekani. Sema ninayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Na mambo mojawapo ni kuzishika amri za Mungu, kuyaishi maandiko, kuliishi neno la Mungu, kuwa mtendaji wa neno. Haijalishi wewe ni wa umri gani, kwa sababu siku hizi wanasema vijana ni maji ya moto. Haijalishi wewe ni wa umri gani na umri gani, watu wa umri wote wana uwezo wa kuzishika amri za Mungu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Tambua ya kwamba amri za Mungu sio nzito, na kama sio nzito, maanake una uwezo wa kuziishi amri za Mungu. Unaweza kuziishi amri za Mungu. Unaweza kuzishika amri za Mungu. Na Roho Mtakatifu yupo ndani yako kwa ajili ya kukusaidia. Roho Mtakatifu yupo ndani yako kwa ajili ya kukusaidia. Usikubali uongo wa shetani kwamba haiwezekani, kwamba amri za Mungu ni nzito, ya kwamba kuishi maisha matakatifu ni vigumu, ya kwamba hakuna kuokoka duniani.
Wakati kama maandiko yanasema kwamba naye alituokoa, naye alituokoa. Kumbuka kwamba inatumia wakati alituokoa, sio atatuokoa. Alituokoa na nguvu za giza na akatuhamisha na akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye kuna msamaha, yani kuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Katika yeye kuna msamaha, katika yeye kuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Inawezekana kuzishika amri za Mungu. Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, aendelee kukufundisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuanzia sasa, pokea neema ya kuzishika amri za Mungu katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Neema ya kuziishi amri za Mungu na iwe juu yako. Neema ya kuyaishi maagizo ya Mungu na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, jina lenye uweza. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka unaweza kushare, unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya, lakini pia unaweza kulike, unaweza kucomment. Lakini kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi unaweza kusubscribe. Mungu akubariki katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.